Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa Dar Live Trends. Karibu sana katika channel yetu, na ili wewe kwanza kunyakulia zile habari moto moto zinazo trend katika mitandao yetu ya kijamii, unachotakiwa wewe ni ku subscribe na ku turn on notification yetu ili uweze kupata zile update zote zinazo trend hapa Afrika na nje ya Afrika, nikimaanisha worldwide. Lakini pia mimi ni yule mtangazaji wako Miss Kidzei, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea ile habari inahusiana na yule mwanadada Tanasha Donna ambaye ni msanii mkubwa sana huko pande za Kenya kwa sasa hivi. Mwanadada huyu amekuwa ni gumzo sana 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 kutokana na kazi yake ya muziki anavyoitendea haki, lakini pia ni mwanadada ambaye anapendwa sana na watu hasa pande zile za Kenya. Watu pande zile za Kenya wanaweza kumkubali sana Tanasha Donna kwa sasa hivi kutokana na kazi yake ya muziki na anavyoitendea haki na jinsi anavyoipenda kazi yake, na ndio maana ameweza kupata mafanikio kwa haraka zaidi. Lakini tukumbuke msanii huyu ambaye yupo pande zile za Kenya hayupo peke yake, kuna wasanii wenzake wengi wengi sana, na kuna baadhi ya wasanii ambao wanaweza kumsupport sana Tanasha Donna katika kazi yake ya muziki. Na msanii huyo bwana yupo yule Otile Brown pia ameweza kumsupport mwanadada Tanasha na kuweza kumwombea sana kutokana na kesho kutwa kutakuwa na gumzo sana pande zile za Nairobi Kenya bwana. Na gumzo hilo bwana inahusiana na show kabambe ambayo itaenda kufanywa na mwanadada Tanasha Donna pande zile za Kenya, ambayo show hiyo itafanyika Oktoba 11. Lakini Otile Brown bwana hakuweza kukaa kimya. Kaka huyo anaweza kumsupport sana Tanasha Donna, na pia ameweza kusema kwamba yeye ni msanii mwenzake bwana, na msanii anapofanya vizuri lazima apongezwe, na kila mtu ana wakati wake. Sasa hivi ni wakati wa Tanasha, inabidi watu wote tukubali ya kwamba Tanasha ni mtu ambaye anakonga mioyo ya watu wengi sana hapa Nairobi, na anamwombea kesho kutwa panapo majaliwa aweze kufanya vizuri zaidi zaidi na zaidi kutokana na show ile ambayo anaenda kuidondosha pande zile za Nairobi. Huyo ni Otile Brown bwana, ni maneno yake. Na una maoni gani kutokana na maneno ya Otile Brown ya kuweza kumwombea Tanasha aweze kufanya vizuri sana? Na pia ameweza kusema ya kwamba kila mtu ana wakati wake, sasa hivi ni wakati wa Tanasha, kwa inabidi watu wote tukubali hiyo kwamba sasa hivi Tanasha ni mtu ambaye anakonga ama ni msanii ambaye anakonga mioyo ya watu wengi sana hapa pande za Nairobi Kenya. Lakini si pande za Nairobi Kenya tu, hata sisi watu wa TZ pia tunaweza kumkubali sana Tanasha Donna, na si kumkubali tu, na kazi zake jamani, tunaona ni mwanadada ambaye anafanya kazi zake vizuri sana. Ni mwanadada ambaye ameweza kuamka kwa kipindi kifupi sana, lakini ni mwanadada ambaye ameweza kupata mafanikio makubwa sana kutokana na kazi yake hii ya muziki. Lakini tukumbuke kigoma chake kile ambacho wameweza kupiga kolabo na yule mwanababa ambaye anajulikana kwa jina la Masauti. Masauti bwana, pia nahisi ama nina uhakika naye pia ataweza kudondoka pande zile za Nairobi Kenya akiwa na mwanadada Tanasha, wakiwa wanaiwakilisha ile nyimbo yao ya Laya bwana. Una maoni gani kutokana na maneno ya Otile Brown? Lakini pia una maoni gani kutokana na kaka huyu Masauti kudondoka pande zile za Oktoba, pande zile za Nairobi Oktoba 11? Otile Brown pia ni mtu ambaye amekuwa akimsupport sana Tanasha Donna, na amekuwa akiwishi sana kesho kutwa Tanasha Donna aende akafanye mambo mazuri na mazuri zaidi pale Nairobi Kenya, katika show yake kabambe ambayo itafanyika kesho kutwa hapo bwana. Lakini tukumbuke Otile Brown pia ni mtu ambaye anamsupport sana Tanasha Donna na anawishi Tanasha Donna aweze kufanya vizuri sana hapo kesho kutwa. Hivyo basi mwanadada Tanasha amejiandaa vizuri sana na ameweza kusema kwamba watu watarajie mazuri sana. Hivyo Otile, kama unavyosema unamsupport Tanasha Donna, basi ndo kama hivyo, unachotakiwa wewe ni kuendelea kumsupport Tanasha, kwa sababu tunajua kwa sasa hivi mwanadada huyu ni mwanadada ambaye amekuwa ni mtu ambaye anakonga mioyo ya watu wengi sana. Hivyo mpaka Otile ameamua kushawishika kutokana na Tanasha, basi tutarajia mambo mazuri zaidi yanazidi kuja kutoka kwa mwanadada huyu Tanasha Donna. Lakini pia tukumbuke ya kwamba mwanadada huyu ni yule yule ambaye ataenda kudondosha show kubwa pale pande za Nairobi kesho kutwa tarehe 11.
Kama tunavyojua watazamaji wangu, show hiyo bwana inaenda kufanyika Nairobi, Kenya, itakuwa ni kabambe sana. Na hivyo basi Diamond akubali asikubali, atake asitake, apende asipende, mwanadada Tanasha bwana anaenda kuua pande zile za Nairobi, Kenya, Oktoba 11 bwana, mambo yatakuwa bamba pande zile za Nairobi. Hivyo basi Diamond kama anavyosema anamsupport Tanasha, basi amsapoti kweli. Kama anavyosema anamwombea Tanasha mambo ya bambam, basi amwombee kweli kutoka rohoni. Na kama anavyosema ya kwamba anamwaminia Tanasha Donna, basi kweli amwaminie kweli kweli. Na hivyo basi show hiyo bwana, tutarajie mambo mazuri na mambo yatakuwa ni bamba sana pande zile za Nairobi, Kenya, ambao show hiyo bwana inaenda kufanyika pale Nairobi tarehe 11. Tukumbuke ni tarehe 11 Oktoba. Hivyo basi tunajua ni kwamba show ile inaenda kufanyika kule Nairobi, Kenya, ambapo show hiyo itaenda kufanywa na ule mwanadada Tanasha Donna. Show hiyo bwana tunajua itakuwa ni kabambe sana na itakuwa ni bambam sana, lakini tukumbuke show hiyo bwana, Alikiba kama anavyosema kwamba anamsupport sana Tanasha Donna, basi amsupport kweli kweli, na hivyo atake asitake, basi show hiyo lazima itakuwa bambam, kwa sababu tunajua bwana mwanadada Tanasha ni yule mwanadada ambaye hakoseagi. Mwanadada Tanasha bwana hakoseagi, na tumeona amekuwa akisapotiwa na watu wengi sana, na watu wengi sana walikuwa wakiwishi ama wakitamani mwanadada huyo aende akaue sana pande zile za Nairobi kesho kutwa Oktoba 11. Lakini bwana Alikiba pia ni mtu mmoja hapo ambaye alikuwa akipenda sana ama akiwishi show hiyo iwe bambam, kwa sababu yupo upande wa bidada Tanasha Donna. Hivyo basi tutarajie mazuri kama alivyosema Alikiba. Lakini pia tunaona Queen Darleen pia ni mwanadada ambaye amekuwa akiwishi sana show ya kesho kutwa ambayo itaenda kufanyika kule Nairobi, Kenya, na show hiyo bwana itamhusisha ule mwanadada ambaye ni wifi yake. Mwanadada huyo bwana ambaye ni Tanasha Donna. Tanasha Donna bwana kesho kutwa anaenda kuua pande zile za Nairobi, Kenya, kutokana na ile show ambayo itakuwa ni kabambe sana pande zile za Nairobi, ambayo show hiyo inafanyika tarehe 11 Oktoba, yani kimaanisha ni kesho kutwa tu hapo jamani. Hatuna siku nyingi bali ni kama siku mbili hivi. Mwanadada Tanasha anaenda kudondoka pande zile za Nairobi. Lakini bidada Queen Darleen amekuwa akisema kwamba yupo upande wa Tanasha na anasupport sana kazi zake, na amesema ya kwamba anatamani kesho kutwa mwanadada Tanasha aweze kukonga mioyo ya watu wengi zaidi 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 na zaidi, kwa sababu mwanadada huyo ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri sana katika tasnia yake ya muziki. Mwanadada Nandela pia ni mwanadada ama mwanadada nani kutoka pande za TZ, ni mwanadada ambaye anaonekana anamkubali sana Tanasha Donna na anatamani sana siku moja waweze kufanya collab moja pamoja na Tanasha. Lakini pia tukumbuke mwanadada huyu amekuwa na yeye ni mtu ambaye anampenda sana Tanasha Donna kwa sasa hivi, yaani ni rafiki sana wa Tanasha Donna. Lakini tunajua ya kwamba kesho kutwa bwana ndio ile siku ambayo mwanadada Tanasha anaenda kuua pande zile za Nairobi, Kenya, kutokana na show yake kabambe ambayo ataenda kuifanya tarehe 11. Lakini pia tukumbuke mwanadada Nandy ni mwanadada ambaye amewishi show hiyo ama anaweza kumsupport sana Tanasha Donna, na ametamani sana show hiyo iweze kuwa kabambe sana katika pande zile za Nairobi, Kenya. Hivyo Nandy atake asitake, kama anavyoishi, najua kwamba mwanadada Tanasha ni mwanadada ambaye hakoseagi. Hivyo kama anasema ya kweli kutoka rohoni kwamba anampenda Tanasha na anatamani Tanasha afanye vizuri, basi ni heri. So show hiyo bwana ambayo itaenda kufanyika juzi, ambayo itaenda kufanyika kesho kutwa bwana, itakuwa kabambe sana. Na hivyo basi tunajua show hiyo itaenda kufanywa na ule mwanadada Tanasha Donna kutoka pande zile za Kenya. Show hiyo bwana itaenda kufanyika pale pande zile za Nairobi, ambayo itakuwa ni tarehe 11 Oktoba. Tarehe 11 Oktoba bwana ndio show itaenda kudondoka pande zile za Nairobi, Kenya. Hivyo basi mwanadada Zuchu kama alivyosema ya kwamba anamsupport sana na anatamani sana na anampenda sana Zuchu, anampenda sana bidada Tanasha Donna vile anavyoimba na akiwa stejini, hivyo anaishi sana kesho kutwa mambo yawe bambam zaidi kama vile anavyofikiria. Maneno hayo bwana aliyasema mwanadada Zuchu. Hivyo kama anavyosema mwanadada Zuchu, anatakiwa kitu anachotakiwa ni kwamba awe kweli Na moyo wa kumsapoti kama anavyosema mwanadada Zuchu ya kwamba anamsapoti, basi amsapoti kweli, na kila mtu anatarajia mambo mazuri ambayo yataenda kufanyika pale Nairobi, Kenya tarehe 11 Oktoba.